Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nisalimie hivi. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, viongozi wa bunge walioko hapa, ma MCAs, Apostle Kiju na mke wako, Wakristo wa kanisa hili na sisi sote. Mungu yu mwema na kila wakati. Kanisa hili ni kanisa limebarikiwa. Early this year nilikuwa hapa. I think it was early this year. Na nikaja na nikabarikiwa sana. Jana dadangu aliponipigia kwamba naibu wa rais ameamua kuja kufanya shukurani hapa, nikakumbuka hili kanisa limebarikiwa. Deputy President, karibu sana Taita Taveta. I imagine, jana nimelala nikifikiria mambo mengi sana. Na nitakutaja matatu. La kwanza nika imagine when you were appointed as a CS, ulikuja Taita Taveta. Ukaja Wundanyi against all odds. By that time Kenya had very many issues. Tulikuwa na mambo ya yale yalifanyika pale Malindi. Kulikuwa na watu wamekufa pale, halaiki ya watu wamekufa pale. Mnajua hiyo story. Kulikuwa na shida ya bandits everywhere. Ukaja Taita Taveta in the midst of crisis in the country. Taita was peaceful. But you agreed to come to Taita Taveta. Wakati ulikuwa bado tuko na amani, lakini ukaja Taita Taveta. Leo umechaguliwa deputy president. Kanisa ya kwanza nimeona umeingia ni Taita Taveta. Jamani, ni Mungu si Mungu? Deputy President, congratulations. Some of us prayed that there should be change in this country. We prayed because we were embarrassed in public by being told that Taita Taveta has no shares. I even expected that that clip would be played in the National Assembly. I stood before the former deputy president, the impeached one, and I requested him to remember Taita Taveta. Akasimama immediately with wrath. Akaniambia, Mwashako, Taita Taveta hamuna shares kwa hii serikali. I felt belittled, I felt embarrassed. Watu hawa Taita Taveta, wakati ukipiga kura, wakati tulifanya ile public opinion ya kusema aende asiende, in my constituency, His Excellency, 93% voted yes, aende, kwa sababu ya machungu tuliyopatiwa. And we prayed for you, His Excellency, because we called you Mwakazi when you came to Wundanyi. Wale ambao hawakuwa Wundanyi, wakati alikuja Wundanyi kufungua ile jengo la police station tuko nalo pale la kisasa, alipewa jina na wazee, huyu ni Mwakazi, Profesa Kithure Kindiki Mwakazi. Kwa hivyo hata leo hapa mniruhusu we confirm that name. Sasa siku hiyo hatukuwa kanisani. Apostle, umbatize kabisa leo na ubariki hilo jina kwamba huyu ni wetu, ni Profesa nani, Kithure Kindiki, atabarikiwa kwa haya madhabahu. Because two things ile nilio reflect jana usiku ulipochaguliwa 2022, wakati ulisikia vile kunaenda kunaenda, ilisemekana kwamba you come from a small community, kwamba wewe ni Tharaka Nithi, you have about 400,000 population kama Taita Taveta. Sasa ulipochaguliwa juzi, some of us tulimwambia Mungu, the change that we've been praying for has started. Has started in earnest. Kwamba a leader, the first deputy president from a small community. It means muda si muda, hata rais atatoka katika kabila ndogo hii Kenya. Na some of us are dreaming baada ya wewe kukuwa rais, because mimi na wanaona after Ruto si ukue tu rais tumalize hii story. Honestly, because why am I saying this? Ukikuwa rais from Tharaka Nithi, mimi pia nitakuwa rais siku moja from Taita Taveta, because it will be possible. Naibu wa Rais, mambo mawili nitasema ya mwisho ili nisichukue muda, niache viongozi waongee na tusikie speech yako. Esther katika Biblia, na kitabu cha Esther ni kitabu kidogo sana. Alipata favor, kibali, akaingia katika, kaolewa na mfalme. Alipofika pale, watu wake wakawa wanateseka, kukapitishwa amri watu wapate shida. Lakini Esther akaenda kwa mfalme akamwambia, spare my people. Kuna shida Kenya hii, kabila ndogo nimesema juu yake, lakini kuna areas in Kenya that have been marginalized. I'll tell you, in Taita Taveta, in Kera, Tuko na Kenya Roads Authority, Kenya Roads Authority. Hakuna hata barabara moja iko na lami under KeRRA. Zile barabara ziko na lami ni transit roads za Kenya. Tuko na highway ya kwenda Nairobi na tuko na hii ya kwenda Taveta. Hata hii ya kupanda Wundanyi 15 kilometers hapa ni ya Kenya. We don't have a KeRRA road that is tarmacked. The only one that had started, but kina Sanbalati wameingilia, niyo imeitwa Mto Mogodi, inaenda Msau, inaingia Mbale, inapanda Wundanyi, it's a ring road, inapita Werugha, inaingia Mgange, inashuka Bura. This road we were given in 2020. It started in 2021. It only happened 6 kilometers. It was given as an affirmative program in the previous government for Wundanyi constituency ambayo haina, it has only 2 kilometers of tarmac road. So that road was to be 54 kilometers that covers kwa Mheshimiwa Shake Mwatate about 25 kilometers and another 28 kilometers ya Wundanyi constituency. Wundanyi has only 2 kilometers of road. From 2021, it has only been done 5 kilometers. Imekwama for 2 years. Our request, kama vile Esther alienda kwa mfalme, naomba tu uende kwa rais, umwambie tu kwa upole tu kwamba Wundanyi na Taita Taveta tumalize hiyo barabara ili tukomboe watu wa Wundanyi ambao hawana lami, tukomboe watu wa Taita Taveta wapate kilomita zake za kwanza za KeRRA Road. Alafu tukifanya hiyo tusisahau hii ya Mheshimiwa Bwire, because this one uzuri, and I'll say this, it has money, it is being funded by annuity. So hii kuna pesa. The only thing we need to do, tomorrow there'll be a meeting ya KeRRA Nairobi na contractor Chinese. It's being done by Stakeholder ya Mto Mogodi. I want, if you can just pick a call to a KeRRA ama main CS wa barabara. Hiyo meeting ya kesho waamue contractor arudi, barabara iendelee na tumalize hiyo kazi. Hilo ndio ombi langu kubwa. Na mwisho, Mheshimiwa Aika, najua wewe utataja hili. There are two things ambapo rais alituahidi, naomba tu mkumbushe. Kuna ile 50%, 50-50 sharing of Tsavo revenue. Hiyo naomba tuende umkumbushe because he was committed, anajua mambo yanaenda vizuri. Umkumbushe tu tugawanyie pesa yetu ya Tsavo ili watu hawa wapate faida ya kuwa na Tsavo East, Tsavo West. Saa hizi tunachopata ni hasara, manake tunasumbuliwa na wanyama pori. Mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, in Kenya tunatamani tuwe watu wa moja. Na sisi kama watu wa Taita Taveta tunapenda amani, tunapenda kushikilia viongozi. Tuombe hivi, hawa wananchi hawa ukiwauliza mioyoni mwao, the government of the day itufanyie zile vitu ambavyo imesema ifanye. If that happens, barabara zitengezwe, hiyo sharing ikue, maji ya Mzima yafanywe, we have no problem whatsoever to support this government 100%. So nikuombe tu jua kwamba sisi we are ready to support this government, lakini tuone matunda ya nchi yakishuka hapa kwetu. Asante sana, karibu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Thank you so much.
Haya, asante sana. Tumetoka huko Wundanyi, Mheshimiwa Mwashako amezungumza. Twende kule mbali kule upande mwingine kunaitwa Mbeere. Mbeere North. Tumkaribishe Mheshimiwa Ruku ili aweze kuzungumza na watu wa Taita na Taveta.
Asante, asante Mheshimiwa Aika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Your Excellency Professor Kithure Kindiki, mchungaji na pastors wote, waheshimiwa ambao tumeungana na wao katika hii pande ya kutoa shukrani kwa Mungu, na wananchi wote wa Kristo waumini wa Mwatate. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Asante.